Don't give up on me yet. I know I'm not your best bet, but I'm trying. Don't give up on me yet.
Naomba utanisomea kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 aya ya 7 hata ile ya 9, na baadaye Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ile ya 8 aya ya 31 na kuendelea. Karibu.
Nitasoma Ayubu 14 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Ndiyo.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipua tena. Anaongelea habari ya matumaini, kwamba yako matumaini ya mti ambao umekatwa kwamba yawezekana ukachipua tena. Mimi sijajua kwako ni wapi mmekatwa, kwenye familia ni wapi mmekatwa, ni mazingira gani katika maisha yako yamekatwa kiasi ambacho huoni tena matumaini ya pale palipokatwa kwamba panaweza pakachipua tena. Lakini neno la Mungu jioni ya leo linatuambia hata kama palikatwa, moyo ukimwelekea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yako matumaini ya huo mti uliokuwa umekatwa. Mtu amesikia. Yako matumaini ya mti uliokuwa umekatwa kuchipua tena, na huo mti utachipua. Ninaongea na mtu anayesikiliza mahali hapa ya kwamba huo mti, nasema hivi, utachipua tena,
Amina.
kwa kuwa ni neno la Mungu. Yako matumaini ya mti uliokatwa kwamba utachipua tena. Alafu
Wala machipukizi yake hayatakoma.
matokeo yake, wakati aliyekata alijua ndio mwisho wa mti, matokeo yake kinachotokea, Biblia inasema, haisemi chipukizi lake, inasema machipukizi yake. Maana yake kama ulikatwa mti mmoja utatoa machipukizi mengi. Kama walikusudia kuua mmoja, katika yule mmoja ambaye walikusudia kuua watazaliwa wengi. Ninaongea na mtu mwenye masikio mahali hapa, kama walikusudia kuua biashara hiyo ya duka, hiyo biashara unayofanya, nasema hivi, Biblia inasema zitachipua biashara nyingi. Kama walitaka kuua uzao, Biblia inasema watazaliwa wengi, watazaliwa wengi. Amini tu, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Yesu alimwambia mtu mmoja akasema, wewe amini tu. Alafu
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
hata kama mizizi yake inachakaa mchangani, manake watu wanakushangaa, wanahisi kama ndo unaishia ishia, huwezi tena kuonekana, huwezi tena kuinuka. Nini kinatokea?
na shina lake kufa katika udongo,
Shina lake linakufa katika udongo. Ndivyo yalivyo mashina ya mgomba, ndio.
lakini kwa harufu ya maji utachipuka
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena
na kutoa matawi kama mche.
na kutoa matawi kama mche. Injili ya Yohana 8:31. Yohane 8.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu,
ninyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli
mmekuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Tukikaa katika neno lake, Yesu anasema tumekuwa wanafunzi wake kweli kweli.
kweli.
Alafu
Tena mtaifahamu kweli,
tutaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo kweli itatuweka huru. Kwa lugha nyingine, itatupa ufahamu mpya. Wakati shetani anatangaza ya kwamba umeisha, ile kweli inayotupa uhuru, ile kweli inayofungua fahamu, inatutangazia ya kwamba hautanyauka, inatutangazia ya kwamba kuko kuzaliwa upya, utazaliwa upya. Hata Aliye juu sana. Inatangaza ya kwamba kuna kuchipua upya, inatangaza ya kwamba kuna kuzaliwa upya. Oh, nani anayesikia? Hata kama vitu kwako vimekufa, kweli ya Mungu ikiingia kwenye maisha, vilivyokuwa vimekufa vinazaliwa upya, vinafufuka.
Amina.
Akamuuliza Lazaro, wakati wanasema nanuka, Yesu akasema inuka, njoo huku Lazaro. Inawezekana kwako kuna vitu vimekufa, Yesu ataviamuru vije na vitakuja. Uzuri wa Yesu, kilichokufa na kilicho hai vyote vinamsikia. Amina. Kwa hiyo shetani asimdanganye mtu kwa kuua kitu kwenye maisha yako, hata kama kweli kimekufa. Nakwambia hivi, Yesu ana uwezo wa kuita njoo, na kikasikia na kikatoka, alafu kinakuwa na afya njema kuliko kabla hakijafa. Alo, endelea kidogo.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Wakamjibu, sisi ni uzao wa Ibrahimu, hatujakatwa wakati wowote.
Nawe wasemaje mtawekwa huru?
Nawe unasemaje mtawekwa huru?
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia,
Yesu akawajibu, amini amini ninawaambia,
kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi,
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote,
wala mtumwa hakai nyumbani siku zote.
mwana hukaa siku zote.
Mwana anakaa siku zote. Jioni hii ya leo kuna mageuzi yanaenda kutokea. Hata kama walikufanya kama mtumwa, iko neema ya Mungu inaweza kukugeuza. Inaweza kugeuza vitu vyako vikawa sehemu ya mwana. Naongea na mtu mwenye masikio. Inawezekana umekata tamaa, lakini ninayo habari njema. Yesu anakwenda kugeuza vitu vya mtu mahali hapa. Anaenda kugeuza maisha ya mtu mahali hapa. Sawa, inawezekana umelia sana, lakini mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Inatosha Bwana Beni.
Amina.
Na wakati huo tukawa na kipengele cha pili kinachosema shambulizi linalotokana na maneno kwa malengo ya kukukata. Kwamba kuna watu wamekufa kiroho, kuna watu uchumi umekufa, biashara zimekufa, ajira zimekufa, lakini ni kwa sababu ya maneno waliotamkiwa na watu, aidha tuliojitamkia sisi wenyewe. Ghafla imeondoa ile neema. Alo, alo, alo. Na tulikwenda na pointi chache. Amina watakatifu. Tulikuwa na pointi chache hapa kwamba kuna mtu mwingine anakufa au anakatwa kwa sababu amesingiziwa jambo ambalo hajalifanya, kama Susana, kama Yusufu aliambiwa kwamba amebaka, maisha yake ya uraiani yakakatishwa, akaenda jela. Ndipo nikaweka na mfano wa kwamba hata mimi mwenyewe niliwahi kukamatwa kwa kuambiwa kwamba nimebakwa, lakini mimi nilitofautiana na Yusufu. Mwenzangu alienda jela, mimi sikuenda jela. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo yote ni mambo ambayo yamelenga kukata maisha ya mtu, kumrudisha nyuma. Lakini pia tukasema maneno ya kuangamiza. Wamenoa nini? Ndimi zao. Lengo ni moja tu, wakuangamize kwa maneno ya vinywa vyao. Alafu tukasema maneno ya kutia hofu. Alo, alo, alo. Lakini siku ya leo tunaingia kipengele kingine. Mwambie jirani yako tunaingia kipengele kingine. Mwambie tunaingia kipengele kingine. Siku hii ya leo kipengele kinachofuata kinasema shambulizi linalotokana na hila za shetani, au shambulio linalotokana na hila za shetani. Na hili shambulio anaachilia kwa lengo la kukukata, aidha kumkata mtu mmoja, ama kuikata familia, ama kuukata ukoo mzima, ama kizazi kizima. Tutaanza na kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 aya ile ya kwanza hata ile ya 5.
Tunasema aliwakata kwa lengo la kuleta mauti katika maisha ya kizazi kizima. Shetani alipoingia kwenye maisha ya hao watu wawili, Adam na Eva, aliwakata au aliingia kwa lengo la kukikata kizazi kizima. Maana yake Mungu asiwe na chochote katika kizazi hicho, kuangamiza kabisa. Kama umepata unaweza ukasoma.
Nitasoma.
Ndiyo.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Mungu.
Akamwambia mwanamke
Akamwambia mwanamke, ati
ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu,
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
matunda ya mti ya bustani tunaweza kula.
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse,
Msile wala msiyaguse,
msije mkafa.
msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Anamhakikishia kwamba hautakufa. Anapokuja kwa lengo la kuangamiza kizazi kizima, anakuja kwa lugha ya kwanza kabisa ya kukubembeleza. Waswahili wanasema kukupetipeti, ili ukae kwenye nini? Kwenye 18. Alo, alo, alo.
No,
Alafu anamhakikishia, anamwambia hakika hamtafanya nini?
hamtakufa
Hamtakufa. Lakini akijua kabisa ujumbe aliokuja nao ni upanga mkali wa kushughulikia kizazi kizima. Na hapa utakutana na kitu kinaitwa tamaa. Chunga sana tamaa. Hata leo watu wameangamizwa na adui kwa sababu ya tamaa. Kutamani vitu au jambo fulani. Inawezekana kweli unalihitaji na ni la muhimu, lakini Waswahili wanasema piga moyo, piga moyo konde. Jaribu kuwa na uvumilivu kidogo na kukaa na Mungu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema.
kila wakati.
Mimi nimekutana na kesi za namna hiyo nyingi za watu ambao wameangamia kwa sababu ya tamaa. Hatuwezi kuwasema watu hapa hata kama hatuwajui, lakini tumekutana nao. Unaona kabisa maangamizo haya huyu mtu ameyapata kwa sababu tamaa ilitangulia mbele kuliko uvumilivu na kutafuta uso wa Mungu. Alafu endelea.
Hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huo
siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa nini?
mtafumbuliwa macho,
Macho. Nani anapenda kuwa kipofu hapa? Nani anapenda kuwa kipofu? Ukiona kimya manake wote tunapenda kuona. Lakini ninataka kuona kwa namna gani? Na huo msaada ninautafuta kwa nani? Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo la kuwa makini sana. Endelea mtumishi.
nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na nini na mabaya. Alo, alo, alo. Hapo shetani hakudanganya.
Waliyajua mema na mabaya hawakuyajua, lakini walikufa hawakufa. Mpaka leo tunaendelea kufa, hatufi. Chanzo ni nini? Tamaa ya wale waliotutangulia. Sasa sijajua wewe na mimi unajifunza nini? Halo, halo, halo. Maana yake tuwe makini sana na matamanio ya nafsi zetu. Tuwe makini sana. Lakini ya pili anasema kukutana na mapigo makali yenye lengo la kuachilia huzuni kiasi cha kuleta mauti. Hii ni pointi ya pili, inatoka kwenye kitabu cha Tobiti sura ile ya 3. Tobiti kwenye kitabu cha Iringa, Biblia ya Iringa. Kitabu cha Tobiti sura ile ya 3 aya ya kwanza hadi ile ya 15. Kukutana na mapigo makali yenye lengo la kuachilia huzuni kiasi cha kuleta mauti. Kukutana na mapigo makali yenye lengo la kuachilia huzuni kiasi cha kuleta mauti. Tobiti. Tobiti. Nipate. Hii hapa. Tobiti
Nitasoma.
sura ya 3 1 hadi 15, hata kama hatutaimaliza yote. Soma.
Basi mimi kwa uchungu mkubwa nilianza kusononeka na kutoa machozi.
Basi ndiyo
Kisha nikaanza kusali kwa huzuni.
nikaanza kusali kwa huzuni.
E Bwana, wewe mwenye haki, matendo yako yote ni ya haki,
E Bwana, wewe mwenye haki, matendo yako yote ni ya haki,
hatua zako ni za rehema na ukweli.
hatua zako ni za rehema na ukweli.
Wewe ndiwe unayehukumu ulimwengu.
Wewe ndiwe unayehukumu ulimwengu.
Basi E Bwana, unikumbuke na kuniangalia.
Basi e Bwana, unikumbuke na kuniangalia,
Usiniadhibu kwa sababu ya dhambi zangu,
usiniadhibu kwa sababu ya dhambi zangu,
wala kwa sababu ya makosa yangu,
wala kwa sababu ya makosa yangu
au makosa waliofanya wazee wangu.
au makosa ya wazee wangu.
Wao hawakuzitii amri zako,
Wao hawakuzitii amri zako, kwa hiyo
kwa hiyo ukatuacha tushambuliwe,
ukatuacha tushambuliwe,
tuhamishwe na kuuawa.
tuhamishwe na kuuawa.
Ulitufanya kuwa fedheha na dharau miongoni mwa mataifa yote tulimotawanywa. Mara nyingi umewahukumu babu zangu kadiri ya dhambi zao, na mimi umeniadhibu kadiri ya dhambi zangu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tulikosa uaminifu, tukavunja amri zako.
tulikosa uaminifu, tukavunja amri zako.
Kwa hiyo daima tuliadhibiwa kwa haki.
Kwa hiyo daima tuliadhibiwa kwa haki.
Sasa unifanye utakavyo, uitoe roho yangu nitoweke hapa duniani.
Sasa unifanye utakavyo, uitoe roho yangu nitoweke hapa duniani,
Mwili wangu na uwe tena udongo.
mwili uwe tena udongo.
Kwangu afadhali kufa kuliko kuishi.
Ndiyo maana,
Maana nashutumiwa bila makosa, nimekata tamaa kabisa.
ndiyo nimekata tamaa kabisa.
Bwana,
Tulia kidogo. Amekata tamaa kabisa kiasi amefika mahali anaona ni bora kufa kuliko kufanya nini? Kuliko kuishi. Maana yake ndani ya nafsi yake hakuna tumaini tena, kwa sababu ya mashutumu, hukumu anazozipata, vijembe anavyorushiwa. Amepambana kufanya yaliyo mema, amejitahidi kusali, amejitahidi kufunga, amejitahidi kufuata kanuni zote za kiroho, lakini bado mashambulizi hayakumwacha salama.
Mahali atakapojaribu kuelekea anakutana na vita vilivyo vikali. Mwisho anasema ni afadhali nife kuliko kubaki hai. Endelea.
Bwana,
Bwana,
upende basi kuniondoa kwenye msiba huu,
upende basi kuniondoa kwenye msiba huu,
unipeleke kwenye pumziko la milele,
unipeleke kwenye pumziko la milele.
usinikatalie ombi langu.
Hebu tulia kidogo. Inawezekana wako watu mahali hapa hujaomba ukasikiwa na watu, lakini inawezekana moyoni unasema bora nisingelizaliwa, bora nisingeingia kwenye hii biashara, bora nisingeingia kwenye ndoa, bora nisingezaa hao watoto. Wapo, na inawezekana uko mahali hapa, lakini yako matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipua tena. Yako, Biblia inasema machozi ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humfanya nini? Humponya nayo yote. Amina. Mateso ya mwenye haki, si ndio, ni mengi, lakini Bwana umuokoa nayo yote. Liko tumaini. Nasema na mtu aliyeko mahali hapa, liko tumaini. Huo mti uliokatwa ya kwamba utachipua tena. Piga moyo konde kwa Bwana, piga moyo konde kwa Mungu. Hata kama watu wanakucheka, wewe waambie bado nipo. Hata kama watu wamekutenga, wewe waambie bado nipo. Endelea kusema na msalaba, endelea kusema na altare, endelea kusema na mbingu. Kama yule mama wakati anatafuta kuzaa, anatafuta mtoto aitwaye Samueli, alichekwa mpaka na padri kanisani. Padri alimwambia umelewa, wewe ni mlevi. Akasema mimi sio mlevi, mimi ni mwanamke ambaye nina jambo langu na Mungu wangu. Kitu gani kimetokea? Alijua ya kwamba kuna matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipua tena. Amina watakatifu. Hata kama umekatwa, mimi naomba usikie kwa jina la Yesu, yako matumaini ya kuchipua tena. Alafu
Siku hiyo hiyo katika mji wa Ekbatana huko Media, Sara binti Ragueli naye alitukanwa na mmoja wa watumishi wa kike wa baba yake.
ndio hawa ni watu wawili tofauti, ni Tobiti na Sara.
Tofauti.
Tobiti huku anaomba kufa kwa sababu ya mashutumu aliyofanya nini, aliyoyapata. Alafu unageuka upande wa pili, unakutana kwenye huo mji wa Ekbatana, kuna binti anaitwa nani? Sara, mtoto wa mzee Ragueli, naye analia kwa kushutumiwa na mmoja wa wajakazi wa baba yake. Nini kinaendelea?
Huyu Sara alikuwa ameolewa mara 7,
Huyu Sara aliolewa na wanaume 7.
lakini jini Asmodeo
Jini aitwaye Asimodeo
lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara.
liliua wanaume wote 7. Sijui kama unasikia. Halo, halo, halo.
Hello.
Halo, halo, halo.
Hello.
Liliua wanaume wote 7. Jini ni shetani, si ndio? Au sio shetani? Amina. Amina. Lakini mauaji haya yamelenga kuhuzunisha moyo wa huyu binti. Mapigo aliyokuwa anayapitia Tobiti yalilenga kumhuzunisha kiasi cha kuinua roho ya mauti katika maisha yake. Pamoja na kwamba yameshaua huku wengine 7, lakini lengo kubwa anayewindwa ni huyu nani? Sara. Anayewindwa ni huyu nani? Tobiti. Kuachilia huzuni ambayo ndani yake ina roho ya nini? Ya mauti, ama ya kuua vitu ama ya kuua watu. Inaweza ikaua vitu au ikaua watu. Endelea.
Basi Huyo mtumishi wa kike akamwambia Sara, ewe muuaji wa wanaume, ona aibu.
Basi
Umekwisha kuwa na wanaume 7, lakini hata mmoja wao hakukupatia mwana. Kwa nini watunyanyasa sisi?
Kwa nini unatunyanyasa sisi? Umeshawaua wanaume wangapi?
7.
7. Afu hayo maneno unaambiwa katikati ya kadamnasi yani ya watu. Manake kila anayekuona anakuona wewe ni muuaji. Kwanza tu kitendo cha wale watu kufa, manake moyo umeumia, uongo? Amina. Unatarajia watu wakupe matumaini, unatarajia watu waseme pole, lakini matokeo yake wanakushindilia tena. Nje pataendeka Beni, utatembea. Amina, amina. Lakini yako matumaini ya mti uliokwatwa ya kuwa utachipua tena. Malizia Beni.
Nenda zako, uwafuate wanaume zako marehemu.
Nenda zako. Manake hawa wanainua tena roho ya nini? Ya mauti, kwamba sio tu wale kwamba amekufa, hautaishia kwenye huzuni, lakini mwisho wa yote kile kilichoondoa wale lazima nawe kikuondoe. Nenda zako uwafuate wale wanaume wako 7. Kwa hiyo utaona hapa kunaunganika na yale maneno. Amina.
Amina.
Wakati shetani yuko kazini na wanadamu pia wanasimama kumsaidia shetani kama mawakala. Kwa hiyo kuna mtu anapigwa vita, hapigwi na watu peke yake na hapigwi na shetani peke yake, anapigwa shetani akiwa ameunganika na wanadamu. Alafu
Heri tusione hata mtoto aliyezaliwa na wewe.
hata mtoto kawakosea nini? Alafu
Sara aliposikia maneno hayo alihuzunika sana na kutoa machozi.
aliposikia maneno hayo alihuzunika sana na kutoa nini?
Machozi.
Machozi. Alafu akapanda gorofani akataka kujinyonga,
Akapanda ghorofani akitaka kujinyonga. Lakini alipotafakari akasema, la, sitajinyonga.
akasema, la, sitajinyonga.
Watu wasije wakamdharau baba yangu na kusema, ulikuwa na mtoto mmoja tu, binti ambaye ulimpenda sana, lakini alijinyonga kwa sababu ya uchungu.
Lakini alijinyonga kwa sababu ya nini?
Ya uchungu.
Ya uchungu. Alo, alo, alo.
Halo.
Alo, alo, alo.
Halo.
Jipime wapi unapita. Na hapo unapopita umefikia kiwango gani? Unajua sisi binadamu, unaweza ukawa kwa nje unacheka wewe, unafurahi, lakini huku ndani ni maiti ambayo ilishazikwa juzi, leo ina siku ya 4. Martha akiangalia anasema inanuka sasa, lakini kwa nje unafanya nini? Unacheka. Hiyo kabisa binadamu ipo, anacheka lakini amefanya nini? Amekufa. Huzuni imemuua. Haoni tena uzuri wa dunia. Haoni tena baraka ambazo zinatajwa kila siku na Mungu. Kwa nini? Ni kweli anatembea yuko hai, lakini amekufa. Lakini liko neno siku ya leo, yako matumaini kwa mti uliokatwa kwamba utachipua tena. Yako. Mwenye kusikia amefanya nini? Amesikia. Yako matumaini ya mti uliokatwa kwenye altare hii, kwenye mimbari hii, kwenye madhabahu hii, ya kwamba haijalishi ulikatwa una muda gani, yako matumaini ya huo mti ya kwamba utachipua tena. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Kuna mfalme mmoja alikaa miaka 7 porini. Alikuwa anaitwa Nebukadneza. Miaka 7 anakula majani kama ng'ombe. Aliota manyoya binadamu. Watu walimsahau kabisa. Miaka 6 mvua inanyesha inakauka, inanyesha tena nyingine. Lakini mwaka wa 7 Mungu alimkumbuka.
Mwaka wa saba, wachache wameelewa nilichosema. Mungu alimkumbuka. Inawezekana una miaka 5 uko jangwani. Inawezekana una miaka 3 watu wamekusahau. Inawezekana una miaka 6 uko mwaka wa 7 unakuja kwa ajili yako. Huo mwaka wa 7 hautapita. Huo, yani hayo majira, naongea kwa jina la Yesu nasema hivi, hayatapita. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Amina. Hawezi kukusahau. Anasema mwanamke anaweza kumsahau mtoto aliyefanya nini? Lakini mimi sitakusahau. Mimi natamani unaposema useme kutoka moyoni kwamba Mungu hata nisahau kamwe. Tutaona hapa maajabu ya Mungu. Tutaona vitu vitakavyotokea ndani ya EPG, vitu ambavyo hatujawahi kuhisi wala kuwaza, mambo yatakayotendeka kwenye maisha ya kundi na katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Kuna mageuzi yanakwenda kutokea. Kitu gani kimetokea? Huu ni mwaka wa kuzaa, mwaka wa kuzaa. Kwa hiyo usifikiri hili somo limekuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kizaliwe kwenye maisha ya mtu, na kitazaliwa, kitazaliwa. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wanaamini kitazaliwa? Pigia Yesu makofi. Amina takatifu. Pointi ya tatu anasema pigo linalokufanya uishi maisha ya mtumwa hata ukiwa nyumbani kwako. Pigo linalokufanya uishi maisha ya mtumwa hata ukiwa nyumbani kwako. Kuna mbwa hata ukienda nyumbani kwao na kwenyewe wanakimbia. Unajua mbwa wengi wanakuwa majasiri akiwa nyumbani kwao, uongo kweli? Ukimkuta njiani anaweza akakukimbia. Ni wachache sana ambao anaweza akasimama akaamua kupambana na wewe njiani. Cha kwanza mbwa ukikutana naye njiani ni mbio, anaelekea wapi? Alafu akifika nyumbani anageuka. Anajua hapa nina msaada, watatoka tu kunisaidia nikizidiwa. Lakini wako mbwa ambao hata nyumbani kwao wanakimbia. Jamani, wapo hawapo? Hayo ndio maisha ya baadhi ya wanadamu, kwamba inafika mahali kuna pigo linaachiliwa kiasi cha yeye mwenyewe hata akiwa mazingira ya kwake ambayo yeye ni mmiliki, anaishi kama mtumwa. Halo, halo, halo. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari ule wa 11 hata ule wa 13. Amina. Pigo linalokufanya uishi maisha ya mtumwa hata ukiwa nyumbani ni pigo linalokufanya unaishi maisha ya mtumwa hata ukiwa nyumbani kwako. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hata ule wa 13.
Nitasoma.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo,
Ndiyo. Ofra, Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo
ili kuficha machoni pa Wamidiani.
Huyu yuko shambani kwake ujue. Amina. Sio amekodi, amevuna ngano alafu katafuta mahali kaenda kufanya nini? Kujificha. Anajificha kwa lengo la nani? La Wamidiani wasije wakafanya nini? Wakamuona, wakamuua au wakanyang'anya hiyo ngano. Alafu
malaika wa Bwana akamtokea,
malaika wa Bwana anamtokea akamwambia,
akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu,
Gideoni akamwambia, haya ni maneno ya kuhuzunisha sasa.
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Ikiwa Yesu yuko pamoja nasi wana EPG,
mbona mambo haya yote yametupata?
Mbona mateso haya yote yamenipata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Yako wapi? Ziko wapi zile habari njema nilizozisikia? Habari njema
Wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka Misri?
Ila sasa ametutupa,
Ila sasa ametutupa,
naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
naye ametutia katika mikono ya nani?
Ya Wamidiani.
Katika mikono ya nani?
Ya Wamidiani.
Ya Wamidiani. Lakini ukifuatilia mahali hapa utagundua kilichowatia kwenye mikono ya Wamidiani sio Mungu. Ukiendelea kusoma utasikia kwamba baba yake alikuwa ni kuhani wa miungu. Baba yake na nani? Na Gideon. Malaika anamwambia nenda ukaivunje ile madhabahu ya nani? Ya babako, ambao anaitumikia kwa ile miungu. Maana yake baba yake alikubali kuwa mtumishi wa nani? Wa shetani. Na shetani akaachilia pigo, si kwake peke yake, na kwa jamii nzima iliyokuwa inamwabudu yule Mungu. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Kwa wanaishi maisha ambayo hawakuumbiwa. Maana yake anapoingia kuabudu hii miungu, automatic inaondoa ile roho ya ujasiri ambayo Mungu alimuumbia mwanadamu. Halo, halo, halo. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14 na wa 15 nafikiri. Warumi. Utaona kitu ambacho anasema mahali hapo. Karibu msomaji. Ndio.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Hao ndio wana Alafu
wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa,
hatukupokea roho ya nini?
Utumwa iletayo hofu.
Iletayo nini?
Hofu.
Alafu
bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Hatukupokea roho ya nini? Kwa hiyo mtu anapoanza kuabudu miungu mingine, automatic inaingia roho ya nini? Ya hofu, ambayo ndani yake inamfanya huyu mtu aishi kama mtumwa, kwa sababu ile hali ya kuwa mwana imefanya nini? Imeondoka. Imeondoka. Halo, halo, halo. Hasa angalia maisha unayoishi. Kweli unaishi kama mwana? Hii ni kwa mtu binafsi. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Una amani? Una furaha? Una utulivu ndani ya moyo? Kuna watu hata kilala ni eka eka. Hata akiwa kwenye usingizi ni eka eka. Hakuna utulivu. Halo, halo, halo. Ni kwa sababu ya ile roho ya nini? Ya utumwa. Hivi unajua mtu akitoka gerezani, naongea na mtu, mtu akitoka gerezani hata akikaa hivi dakika chache tutasikia tu anastuka kana kwamba nyuma yake kuna nani? Nyuma yake kuna nani? Nilikutana na hicho kisa mwaka 2017. Yaani kijana mmoja amekuja pale anaomba ushauri. Nimekaa naye hivi kidogo tu anasema, anageuka, namwambia nini? Anasema nafikiri labda kuna askari nyumbani. Nakwambia ukweli. Ametoka gerezani anasema leo nina siku ya pili. Halo, halo, halo. Naongea na mtu. Yule alikuwa na gereza la kimwili, si ndio? Yako magereza ya kiroho ambayo yanampa mtu heka heka hata akiwa amelala, hata usingizini. Hakuna mahali mtu anapata nini? Utulivu. Lakini nasema hivi, yako matumaini kwa mti uliokatwa ya kuwa utachipua tena.
Hautaishi tena kama mtumwa, kwa kuwa yuko Mungu aliye upande wako. Amina watakatifu. Usiogope. Hilo neno limeandikwa mara 365. Neno linalosema usifanye nini? Usiogope. Kwa hiyo utaona hawa wenzetu waamuzi, hawa wakina Gideoni, waliishi maisha ambayo sio mpango wa nani? Na ashukuriwe Mungu, anamtuma malaika na malaika anamwambia Gideoni, mbona wewe ni shujaa? Gideoni anashangaa, mtumwa anawezaje kuwa shujaa? Gideoni anaona utumwa, Mungu anaona ushujaa. Lakini baadaye anamfumbulia lile fumbo, anamwambia huu utumwa unaoona Gideoni, hii hofu unayoiona, hii hali ya kukata tamaa ulionayo ni kwa sababu ya miungu ambayo baba yako ameamua kuitumikia. Inawezekana uko mahali hapa maisha yako yamejawa na hofu. Mungu anajaribu kukusemesha leo kwamba hofu iliyotanda kwenye maisha yako inawezekana ni kwa sababu ya Mungu ambayo baba yako, babu zako walifanya nini? Waliitumikia. Lakini yako matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipua tena. Hata kama walitumikia ni wao, lakini tukisimama kwenye shauri la Mungu, Mungu aweza kututoa. Mungu aweza kutuondoa kwenye huo utumwa. Kikubwa ni sisi tukubali kusimama kwenye shauri la Mungu. Pointi ya 4 ni pigo linaloshambulia pande zote za maisha ya mtu na kumfanya mtu apigwe na bumbuazi kiasi cha kujilaani na kulaani wengine. Nitarudia. Ni pigo linaloshambulia pande zote za maisha ya mtu na kumfanya mtu apigwe na bumbuazi kiasi cha kujilaani na kulaani watu wengine. Narudia mara ya mwisho, Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Ni pigo linaloshambulia pande zote za maisha ya mtu na kumfanya mtu apigwe na bumbuazi kiasi cha kujilaani na kulaani wengine. Kwa hiyo hili pigo linapokuja, linakuja ili huyu mtu yeye mwenyewe aamue kujilaani, alafu hiyo laana isiishie kwake, aamue kulaani na watu wengine. Soma 3:1.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake
Baada ya hayo Ayubu anafunua kinywa,
na kuilaani siku yake.
akalaani siku aliyozaliwa.
Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi,
Akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaa huyu mtoto, naipotelee mbali ile siku niliyofunga ndoa, naipotelee mbali ile siku ambayo baba yangu na mama yangu walinipelekea shule, naipotelee mbali ile siku ambayo baba na mama walioana, naipotelee mbali ile siku niliyoajiriwa kwenye hii ofisi. Sehemu mbalimbali mtu analaani kwa sababu ya mapigo ambayo akigeuka huku anapigwa, ukiangalia huku anapigwa, wala hakuna anayemfariji, wala hakuna mahali ambapo anaona anaweza kapata msaada. Nataka nikwambie, hata kama binadamu wote wamekutenga, saa ya Mungu inakuja. Saa ya Mungu inakuja. Inawezekana kuna jambo limekusumbua sana moyoni, sana sana, hujasema kwa watu, lakini una kilio kisichokoma, una machozi yasiyokuwa na kikomo. Nina taarifa njema juu yako ya kwamba saa inakuja. Saa inakuja ambayo kila mmoja Atasema Mungu wako ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Hiyo inakuja, wala sina shaka nayo, wala sina wasiwasi nayo. Inawezekana sasa hivi ni kweli umenyauka, lakini nina habari njema, saa inakuja. Alafu
Na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
na ule usiku watu wanayalani mpaka majira, saa, nyakati zinalaaniwa kwa sababu ya pigo alilokutana. Kwa hiyo shetani anaachilia hilo pigo ili wewe mwenyewe ujilaani, alafu laani majira, ulani nyakati, ulani mifumo, ulani watu, ulani na vitu, uyalani na mazingira. Na wakati huo bado unafanya nini? Unaishi. Sasa nini kitatokea mzee wa kale? Si umelaani vyote? Amina. Halo, halo, halo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina watakatifu. Lakini haya yanatokea ni kwa sababu si kwamba ametaka, bali mazingira yamemlazimisha. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Kama Mungu alimzukia Petro, ana uwezo wa kukuzukia na wewe. Petro hakupata samaki. Unafikiri siku ile Petro nyumbani kwake alikuwa anaendaje? Sijifanye usikii. Alikuwa anaendaje nyumbani kwake? Nyie hamjui tu. Kuna akina mama wengine hujaingia na kipato anasema hapa leo uingie. Hesabu leo umekuja nazo ngapi? Na inawezekana mmoja hapo huko hapa. Hapa umetulia, lakini huko nyumbani we ni balaa. Umekuja na nini we mzee? Sikia kilio cha Petro, anasema Bwana, usiku kucha hatujapata kitu. Issue sio kupata kitu, nyumbani naingia. Mimi bwana nimeshakutana na watu. Sasa mtumishi, wewe omba tu Mungu anisaidie, lakini mwenzio nyumbani leo hakuendeki. Kwa sababu pale nyumbani mimi sitaingia. Mke wangu hata nielewa. Ukiona mwanaume anafika anasema hivyo, jua anachokikutaga sio cha baridi. Ni cha moto. Amina watakatifu. Amina wana wa Mungu. Erasmus anacheka. Naenda hiyo. Amina watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya maisha yapo. Unajua kama hujakutana nao unaweza ukaona mambo ni shwari. Amina. Ni pigo linaloshambulia pande zote za maisha ya mtu na kumfanya mtu apigwe na bumbuazi. Yaani haelewi. Ndio huyu ukimwambia moja mara moja anakuambia saba. Halo, halo, halo. Kwa sababu tayari ni kama mtu aliyeweuka. Changamoto, mambo anayokutana nayo. Mungu atusaidie kama wana EPG. Atutoe kwenye hili dimbwi, atupeleke panapo nafasi. Na inawezekana. Amina takatifu. Pointi ya 5. Anasema hivi, ni roho inayoshughulikia uzao ili kusizaliwe chema. Ni roho inayoshughulikia uzao ili kisizaliwe chema. Yenyewe inadili na uzao tu ili kisizaliwe kilicho chema. Unaipata kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 2 mstari wa 16 hata ule wa 18. Ni roho inayoshughulikia uzao ili kusizaliwe chema au chochote kilicho chema. Roho inayoshughulikia uzao au inadili na nini? Na uzao, kwamba hapa hapata kaa pazaliwe chochote kilicho chema. Na ndio maana tutasikia kwenye Injili moja anasema, chawezaje kuzaliwa kitu chema Nazareti? Maana yake Nazareti hakutakiwi kutoka jambo lolote lililo kesi. Kazi ninayo. Watu Umenipania sawa. Amina. Amina. Nimeelewa somo. Amina. Alafu soma hapo. Wako na Beni hapo. Mathayo 2:16.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi.
Wale mamajusi, akaghadhabika sana. Na viungani mwake. Ndio.
Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako.
Ndio, akisema sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo. Sio jambo jepesi. Unajua kuna kitu ukisikia kwa mwenzio eti, lakini kisifanye nini? Kisikupate. Na ndio maana watu ni majasiri sana, kwamba labda mtu akifiwa, pole, jipe moyo, usilie, jikaze, uwe na moyo mkuu. Subiri likitokea kwake. Na sarakasi anapiga, sio za kupenda, ni sarakasi ambazo zinatokana na hali aliyokutana nayo. Amina kabisa. Binadamu tunatofautiana. Kuna binadamu hajui kabisa uchungu wa kufiwa. Wapo hawapo? Wapo. Ni mpaka litakalomkuta la jirani kabisa atajua, ndio maana fulani alikuwa analia mpaka yani anagaragara chini. Lakini kama alijamkuta hawezi akasema, lakini moyoni anashangaa, yani mtu akifiwa mpaka ndo analia hivi, kufiwa tu. Okay, ni sawa na yule mtoto wa yule tajiri kabisa hapa Dar es Salaam. Leo mwambie sina shilingi 5,000, anakuona we chizi. Kubali kataa. Kwa sababu yeye hela ya kula kwa siku ana milioni wapi? Mfukoni. Na hiyo ametembea nayo ndogo. Alafu wewe unamwambia habari ya kwamba leo sina hela nini? Ni kwa sababu tangu azaliwe njaa ni historia. Anasoma kwenye vitabu. Hajawahi kukutana nayo. Watoto walipokufa, Raheli analia. Biblia inasema hakuna mtu ambaye anaweza akatuliza moyo wake. Lakini tunaangalia hili pigo limelenga kitu gani? Uzao. Na uzao wa aina gani? Chema. Umekusudia kufanya biashara, adui akigundua ya kwamba hii biashara inakwenda kuleta matokeo chanya, atafanya mbinu zote kuhakikisha hiyo biashara utobo. Kama hujakutana na TRA wakakupiga kupita kawaida, utakutana na matapeli. Usipokutana na matapeli utakutana na majambazi. Ukitokutana na majambazi utakutana na wezi. Usipokutana na wezi, wewe mwenyewe utajipigia hesabu vibaya za kufeli. Ndio ile tumesema 1 mara 1 7. Wewe unafanikiwaje? 1 mara 1 ni 1, uongo kweli? Alafu wewe umeleta 7. Sijui kama unaelewa. Naomba nimalizie hapa alafu tuingie kwenye maombi, nisamehe. Ya sita anasema hivi, hii ni hali ambayo huwapata wengi hasa kwenye mahusiano. Hii ni hali ambayo huwapata wengi hasa kwenye mahusiano. Unajikuta sasa hapa, wewe mwingine utafuatilia kwenye YouTube. Hapa sitarudia rudia, amina. Unajikuta umemwacha mtu angali bado unampenda. Halo, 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 si unaona wamecheka. Hii ni hali ambayo huwapata wengi hasa kwenye mahusiano. Unajikuta umemwacha mtu angali bado unampenda. Lengo ni kusababisha maumivu makali na majuto makuu kiasi cha kuleta mauti. Narudia.
Hii ni hali ambayo huwapata wengi, hasa kwenye mahusiano. Unajikuta umemwacha mtu angali bado unampenda. Lengo ni kusababisha au kukusababishia maumivu makali na majuto makuu kiasi cha kuleta mauti. Injili imeandikwa na Yohana sura ni ya 13 aya ni ya kwanza hata ile ya pili. Injili imeandikwa na Yohana 13:1 hadi 2.
Nitasoma. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Ndiyo. Aliwapenda upeo.
Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti.
Ndiyo. Amemtia mwana wa nani? Wa Simoni nani? Iskariote.
Iskariote wa kumsaliti.
Moyo wa kufanya nini? Roho ya nini?
Kumsaliti.
Roho ya usaliti. Amina. Wengi wanasaliti. Anapokuwa amesaliti, anasaliti, lakini moyo wake bado una uhitaji, bado unamtafuta yule mtu. Lengo ni shetani amekusudia kizaliwe kitu kinachoitwa uchungu na majuto makuu. Amina. Malizia mtumishi. Soma Injili ilivyoandikwa na Mathayo 27. Mathayo 27. Mathayo 27 mstari wa 3 kuendelea.
Nitasoma.
Ndio.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Ndio. Ndio. Alijuta. Akafanya nini? Akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyokuwa na nini? Uchungu umeingia wapi? Majuto yameingia wapi? Angali bado anamtaka nani? Anamtaka nani? Lakini mlango umefanya nini? Umefungwa. Hawezi tena kukutana na Yesu. Ulikuwa kwenye mahusiano, mmesalitiana, mlango umeshafanya nini? Umeshafungwa. Mlango umefungwa, ndio sasa akili inakuja, nilianzaje? Naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu. Lakini yako matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipua tena. Tusimame kwa miguu yetu. Na inaweza ikawa ni kwenye mahusiano, lakini inaweza ikawa kwenye familia, inaweza ikawa kwenye biashara pia, kwenye maeneo mbalimbali umemsaliti mtu. Amina. Inua sadaka yako.